Okay, ni wakati mwingine tunakutana ndani ya Darajani 1905 na tunajadili mambo mbalimbali ambayo yanahusu Chelsea. Hapa kama Darajani 1905 ndio peji yako ya kwanza ya Chelsea kwa Kiswahili. Na leo tunagusia namna dirisha la usajili ambavyo namna lilivyoenda, dirisha kubwa la usajili msimu 2025 2026, dirisha kubwa la usajili ndilo ambalo tunaligusia kwa wakati huu. Tukigusia sajili ambazo zimeshafanyika mpaka sasa na kile ambacho tunatakiwa kukitazama, lakini pia madili ambayo tumefanikiwa kuyakamilisha mpaka dirisha hili la usajili linafungwa. Tumemsajili nani, nani kaondoka, nani tumemtoa kwa mkopo, nani tumemchukua kwa mkopo. Ndicho kitu ambacho tunakigusia kwa haraka haraka, kwa sababu tarehe 1 mwezi wa 9 majira ya saa 3 za usiku ndipo ambapo dirisha la usajili lilifungwa rasmi, na leo tunagusia kuweza kujua Chelsea imempata nani na imemuondoa nani, imemsajili nani na nimemtoa nani kwa mkopo. Ndicho tunachokigusia. Mchezaji wa kwanza kabisa anaitwa Facundo Buonanotte ambaye huyu ni raia wa Argentina ambaye yeye ni kiungo, ni mshambuliaji lakini pia anacheza nafasi ya winga. Huyu tumemtoa Brighton kwa mkopo. Atakuwepo Chelsea kwa mkopo mpaka mwishoni ni mwa msimu huu ndipo ataweza kuondoka, na tumelipa paundi milioni 2 kuweza kumsajili Buonanotte. Kwa kirahisi tu ni unaweza ukamuita Facundo, na ukitaja Facundo basi utakuwa ni umeeleweka. Paundi milioni 2 nimeenda hapo. Lakini pia Alejandro Garnacho Mwargentina mwingine pia tumemsajili. Huyo ni akitoka kule kwa Manyumbu. Yeye tumemsajili jumla kwa dau la paundi milioni 40. Na lakini pia ni mchezaji wa tatu ni Joao Pedro, tumemsajili ni kutoka Brighton, tumelipa paundi milioni 60 kuweza kumsajili. Lakini Jamie Gittens ambaye tumemtolea Borussia Dortmund kwa dau la paundi milioni 52. Mchezaji mwingine ni Jorrel Hato, ni beki ambaye tumemsajili kwa paundi milioni 38.5. Liam Delap tumemtoa Ipswich Town kwa dau la paundi milioni 30. Estevao Willian tumemsajili kwa paundi milioni 29. Huyu ni anatoka Palmeiras. Tulimsajili toka msimu uliopita, lakini hakuwa ni amejiunga na Chelsea kwa sababu ya umri wake, kuto kutimiza umri ni wa kwenda kufanya kazi nje ya nchi. Kwa hiyo baada ya kutimiza miaka 18 ndipo amekamilisha ni usajili wake kwa kuja rasmi. Lakini pia Dario Essugo tumemtoa Sporting CP kwa paundi milioni 18.5. Mamadou Sarr tumemtoa Strasbourg ambayo ni timu nyingine ni ya Chelsea, yeye tukimsajili kwa paundi milioni 12, japo pia tumemrudisha huko kwa mkopo. Kendry Paez anatoka IDV ya nchini kwao, ni Ecuador, yeye tumemsajili kwa paundi milioni 17.5. Tuliowauza Noni Madueke ameondoka Chelsea kwa paundi milioni 52, ameenda kujiunga na Arsenal. Christopher Nkunku yeye amejiunga na AC Milan kwa paundi milioni 40. Joao Felix yeye ni amejiunga na Al Nassr kwa paundi milioni 43.7. Djordje Petrovic yeye ameenda AFC Bournemouth kwa paundi milioni 25. Lesley Ugochukwu yeye ameenda Burnley kwa paundi milioni 23. KDH Kiernan Dewsbury Hall yeye amejiunga na Everton kwa paundi milioni 25. Renato Veiga mara baada ya kumaliza mkopo wake kule Juventus amerejea Chelsea na tumemuuza, ameenda Villarreal kwa paundi milioni 26. Armando Broja huyu ni zao la akademi ya Chelsea, kwa hiyo yeye tumemuuza kwenda Burnley kwa paundi milioni 20. Carney Chukwuemeka huyu tulimsajili kutoka ni Aston Villa, kama kumbukumbu zangu zitakuwa vizuri, kutoka ni Aston Villa, lakini tumefanikiwa kumuuza katika dirisha hili kwa paundi milioni 24. Nicolas Jackson kesi yake ni nzito kidogo. Nafikiri tutapata nafasi ya kukuelewesha tukikutana kwenye podcast kule kwenye Audiomack, ndivyo tutaweza kuchambua vizuri ni usajili wake. Yeye tumempeleka Bayern Munich, ni ameenda huko kwa paundi milioni 14.3 kama dau la mkopo. Martins Amugu Yeye tulimsajili kutoka Saint Etienne, tumemuuza kwenda Strasbourg ambapo pia ni timu yetu kwa paundi milioni 12. Bashiri Humphreys ni zao la Academy ya Chelsea, ameenda ni Burnley kwa paundi milioni 15. Kepa Arrizabalaga yeye ameenda Arsenal kwa paundi milioni 5. Marcus Bettinelli kipa namba 3 wa Chelsea tumemuuza kwenda Man City kwa paundi 400,000. Alfie Gilchrist naye mwenyewe ni zao la Academy ya Chelsea, ameenda West Bromwich kwa paundi milioni 2. Ben Chilwell huyu ni tumemuuza kwenda ni Strasbourg. Ni ingawa sasa ni dau halijawekwa wazi. Mamadou Sarr ambaye tulimsajili kutoka Strasbourg tumemrudisha tena huko huko kwa mkopo. Mike Penders ni golikipa wetu, ni tulimsajili kutoka Ubelgiji, na amejiunga ni na Strasbourg pia kwa mkopo ni wa msimu mzima. Kendry Paez ambaye tulimsajili kutoka IDV nchini kwao Ecuador, tumempeleka pia kwa mkopo kwenda ni Strasbourg. Lakini pia Ishe Samuel Smith, huyu ni mchezaji aliyekuwa ni wa academy, lakini tumemuuza kwenda ni Strasbourg kwa pauni milioni 6.5. Na Mark Guiu. Mark Guiu sasa huyu ni kama vile kesi yake tunaweka tofauti, kwa sababu Mark tulimtoa kwa mkopo kwenda Sunderland, lakini pia tumemrudisha licha kwamba tulimpeleka kule mapema kabisa mwezi Agosti, lakini kutokana na majeraha ya Liam Delap aliyoyapata imebidi tukatishe ni mkopo na kumrejesha tena klabuni. Kwa hiyo hao ndio wachezaji ambao tumeweza kuwaingiza na tumeweza kuwasajili na wengine tumeweza kuwauza, lakini pia wengine tumeweza kuwatoa kwa mkopo na wengine tumeweza kumsajili kwa mkopo ambaye huyu ni Facundo. Yeye anatazamiwa kuwa ni mbadala wa Cole Palmer kwa kipindi hiki ambacho Cole yupo majeruhi, basi Facundo anaweza kukava nafasi yake. Facundo ndiye mchezaji ambaye tumemsajili kwa mkopo dirisha hili, lakini pia mchezaji ambaye tumetumia pesa nyingi kumsajili manake ni Joao Pedro, paundi milioni 60 ndio ambayo tumetumia kuweza kumsajili. Mchezaji ambaye tumemuuza kwa pesa nyingi ni Noni Madueke, paundi milioni 52 kwenda Arsenal. Chelsea tumeweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza katika ligi kuu Uingereza kuweza kuingiza kiasi cha paundi milioni 300 kwa kuuza wachezaji, kwa kuuza lakini pia kwa kutoa kwa mkopo. Yaani yale mafungu yote ni yakijumlishwa, Chelsea ndio imekuwa timu ya kwanza kuingiza paundi milioni 300 kwenye sajili zake zilizofanyika katika dirisha hili kubwa la usajili. Ndio timu ya kwanza toka kuumbwa kwa dunia nchini Uingereza kuweza kuingiza kiasi hiko katika dirisha hilo, katika dirisha moja. Asante sana. Darajani 1905 ndio ukurasa wako pendwa unaokuletea taarifa zote za Chelsea kwa lugha adhimu sana ya Kiswahili. Nafikiri tutafanya ni uchambuzi yakinifu kuhusu hizi sajili zote na namna ambavyo mambo yameenda kule kwenye Audiomack, lakini pia kwenye YouTube. Tukutane huko kuweza kufanya uchambuzi yakinifu na kuweza kudadavua vile ninavyotakiwa. Asante sana. KTBFFH, keep the blue flag flying high. Mr. Darajani Barnabas Gwakisa ndo majina yangu. Asante sana.